Lengine linaloharibu nguvu za kiume, dokta, kupiga gita. Vijana wengi wanapiga gita. Unajua kupiga gita? Ukisema kwa Kiswahili kama unatukana, unajua Kiswahili wakati mwingine imekaa vibaya, lakini wote mmeelewa. Nitatumia lugha ya wanawachuoni, kujichua, ila nyingine sisemi. Kujichua. Mtu akiingia chooni kazi yake anajichua tu, anaona anapata raha zake tu. Shekhe, ule uume baadaye unakuwa mdogo, ndio unaitwa kibamia. Umejisababisha mwenyewe. Kabla haukuwa hivyo, ujue misuli yako inaregea. Mwanzoni unaanza haya mambo yako. Tena hii mada nimeitoa siku nyingi sana, nilifanya research kupitia wanawachuoni wa Kiislamu. Mwanzoni unapojifunza kujichua, mbegu zinachelewa kutoka, lakini baadaye unajikuta kidogo ukijigusa tayari, au ukimgusa mwanamke. Wanawake wasema hizi wenyewe mnawajua nyinyi, wanawake kukuru kukuru hawariziki. Tumeelewana jamani eh? Kwa hiyo vijana, acheni kujichua, ni dhambi, ni dhambi kubwa sana. Mtume anasema kama una uwezo wa kufanyaje, wa kuoa ufanyaje? Ufunge. Kwa nini ujichue? Yaani unauingilia mkono wako, mkono wako ndo mke wako.